Kuna kutumiana, si ni watu wazima wawili? Mimi nimekubali kwamba nataka kuanza kuchumbiana na wewe. Huwa kuna kutumiana kweli? Mbona wanaume wao wanakuwa wanaume
Kuna kutumiana.
Wanaotumiwa ni wanaume sana.
Kivipi? Tunatumiwa vipi? Wewe umeamua kwamba utakunywa chai ya rangi ambayo haina sukari ili uhakikishe kwamba mimi nina gari la kunileta hapa KBC kila siku nikitaka kuja, ama mimi naishi katika nyumba nzuri. Sasa hapo maamuzi yako mimi yananihusu vipi na wewe mwenyewe ndio umeamua hivyo?
Dada Zainab, naomba nikupatie mfano moja peke yake.
Na.
Sijui kama wewe umekulia mashambani ama mjini.
Kote kote.
Kote kote, eh?
Mm.
Asante. Waona kuku ikitaka kutaga yai,
Eh.
kuku huwa inapiga kelele, inaruka kwa kitanda, kwa viti, wapi vyombo vitangushwa nini.
Kele, eh.
Wajua watoto wa kike wanalinganishwa na kuku, nakwambia ukweli.
Ah. Mm.
Kwa hiyo wakati ambapo ukipata mtoto wa kike ambaye ana tabia kama za kuku, yani yeye ni mtoto mdomo kaya, hapo ndo utajua kwamba wanaume wanapitia na mwanaume haongei hatasema. Lakini sasa huyu mwanamke akitaka kitu fulani, jamani, ashaanza, jamani, we umeniletea, atanuna, yani ni mbishi, ni na nini. Mwanaume akikaa chini ataenda kukopa, sema bwana, ili nipatie amani, nipatie kitu fulani nipeleke kwa nyumba.
Si mapenzi, amani gani na wakati unampenda? Ukimkopea unampenda, hutaki kumwona akinung'unika.
Mwanaume mwanaume hutumia kama mapenzi, manake hauwezi ukachukua mtu mtongoze mtu utaka kuishi naye kama umpendi.
Ni kweli.
Kweli.
Lazima umpende mwanzo, alafu kuje uishi na yeye. Wewe utafanya hivi, utaenda kwao, utoe mahari, ulipe ili uishi na yeye, ile hali au kujua kwamba yeye ni kibriti ngoma.
Mm-hmm.
Sasa hapa ndio balaa hutokea, hapa ndio mizimu zao huwa zinainuka.
Wacha kwanza mimi nikukate hapo kidogo. Hapo utokee kwa sababu wewe umekwenda kwa mtu ambaye uwezo wake huwezi, amekushinda, huwezi kumudu. Unaona Zainab maisha yake yako hapa, wewe uko hapa. Sasa lakini unamtaka Zainab, ndio utaona oh, amefanya mpaka nakopa. Hapana, mimi sikubali hapo.
Sisi wanaume huwa tuko na upungufu moja, wakati ambapo unatongoza mtoto wa kike wewe hauoni ya kwamba huyu nitaishi na yeye miaka mingapi, huyu ako vipi.
Mm. Mm.
Umefunikwa macho tu na maumbile yake jinsi alivyo, wewe ushampenda. Sema hata hujaongea naye, sema mimi nakuoa. Naomba unielewe hii. Mtu ambaye anaona mbali ni mtoto wa kike.
Mm.
Yeye ndiye anapiga mahesabu sema kwamba huyu nitaishi naye vipi, anakaje kitabia na nini. Lakini mwanaume, Mungu ndiye alitupatia hiyo tabia ya kwamba tupende watoto wa kike, maanake nyinyi ni wadhaifu. Ushaona? Sasa mimi wakati ambapo nishakuona, jamani, Zainab, mimi nakuoa wewe, wataka nini? Lakini katika hiyo mambo ya kuoana, wewe umekuja na zako, wewe ulipitia shule ya kuboronga, labda ulikotoka uliona kwamba wanawake wanaboronga boronga, wanawake wanaendesha gari kwa njia ya kuboronga wanaume. Wewe kumbe, mimi sijui, mimi naye maskini wa Mungu nimejua kwamba nimepata mtoto wa kike, nimepata malaika, nimepata kichuna ambaye tutasaidiana, tupate watoto tulee. Sasa katika hiyo harakati ukiona kwamba mimi niko na upungufu fulani, utatafuta tena mwingine ambaye kidogo atakuwa anakulipia, anakununulia nguo, mwingine atakuwa anakufanyia nini na nini. Mimi sijui wewe kazi yako unaniambia kwamba hii ni pesa ya chama, hii imetoka kwa chama.
Lakini nani asiyependa maisha mazuri?
Ikiwa unapenda ndio ni vizuri, hata mimi mwenyewe, hata sisi wenyewe wanaume tunapenda maisha mazuri, lakini ukijua kwamba unapenda maisha mazuri na unaona kwamba mimi ni fukara hohehahe, ama mimi sina uwezo ya kukulisha ama ya kukuridhisha katika hali ya mali na kila kitu, basi ni vizuri sana, maanake unajua mapenzi inaua. Acha nikwambie, penzi inaua, penzi sio kitu cha kucheza nao, maanake ni damu. Zainab, wakati ambapo umeshatongoza mtu, umekaa naye kwa nyumba, amekubali kuishi na wewe, huwa kuna ile damu kushikana, inakuwa kitu kimoja. Mwanaume akiona kwamba huyu amenitesa kwa hii njia yote, kwa hii hali yote, nimetumia rasilimali zangu, mimi nimebaki sasa, nitaanzia wapi tena? Nakwambia kwamba hapo ndo tokea balaa.